Sema nimejificha, wewe sema niko hapa, nimejionyesha. Nilikuwa nimetoka tu kidogo kuchimba dawa, nimerudi. Halafu aliyekukabidhi kazi anakwambia bado kazi yako ni hii. Mwanaume unahitaji ulindwe, unahitaji ulinde, unahitaji utunze, kwa sababu ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo ya kwamba sisi hatukudai popote kuwa wanaume, hatukushawishi popote kuwa wanaume, hatukuhonga ili tuzaliwe wanaume. Ni Mungu mwenyewe aliyependa tuwe wanaume, na ndiyo maana akatupa majukumu ya wanaume. Kuacha kuishi wanaume ni kumdhihaki na kumdhalilisha aliyekufanya kuwa mwanaume. Akiwa mbinguni anashangaa, pengine anasema ulitakiwa uwe fulani. Samahani, sijataja jina la mtu. Kwa hiyo anatamani kuona huyu kumbe hakutakiwa kuwa hivi, alitakiwa awe vile. Lakini Mungu alitamani tuwe wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambiaje Yeremia wakati ule akiwa anajitetea, anatafutwa katika utumishi? Yeremia sura ya 1 mstari wa 5 anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sema amen mwanaume. Kabla haujaumbwa katika ule ujuzi wa Mungu, huwa nawaambia watu ya kwamba sisi tulikuwepo kabla ya kuwepo kwa watu, tulikuwepo kwa Mungu kabla ya kuwepo kwa watu. Kwa hiyo kabla ya ule kujulikana na mtu yeyote, katika ujuzi wa Mungu huko tumboni, Mungu alikujua utakuwa mwanaume. Na kwa hiyo ulipokuwa sasa unatoka tumboni, akakutakasa, yaani maana yake akakurasimisha kwamba wewe ni mwanaume, akakurasimisha rasmi. Siku hizi nasikia wanajua, siku hizi wanajua mapema. Mama kishakuwa na katumbo wanaweza kujua huyu ni mtoto wa kiume, huyu mtoto wa kike. Sayansi inajaribu kwenda huko na inasogea huko, lakini haya yalisemwa kabla ya CT scan haijaja. Haya yalisema kabla ya ultrasound haijaja. Kwa hiyo ndani ya ujuzi wa Mungu kulikuwepo na hivyo unavyoviona leo. Alikujua mapema wewe ni mwanaume, na majukumu ya kiume akayatayarisha kwamba wewe utakuwa. Anamwambia Yeremia, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Maana yake nina majukumu nimekupa.